Bana, mbona mnagombana? Mbona mnagombana jamani?
Mbona kama wanakimbia bwana?
Mbona mnagombana? Mbona mnagombana?
Ndio hiyo hapo jamaa
Bana, mbona kimbia?
Huyu bwana anaogopa huyu bwana.
anaogopa, njoo. Wewe unaogopa, njoo.
Mbona kimbia babu?
Babu, mbona unakimbia?
Kaka, mambo vipi? Mambo vipi bro?
Sasa ongea.
Bana, mambo vipi kaka?
Simuongee huko. Bwana huko.
Kaka. Oya, huyu mbona anakimbia huyu? Mbona anakimbia?
Huyu jamaa vipi?
Huyu jamaa anakimbia kwa sababu huyu jamaa kwanza ni Simba cha kwanza.
Cha kwanza ila alijitenga
Ila Mwenyezi Mungu angetupa uwezo wa kutufunua mioyo yetu. Kuna mtu anaumia kupita maelezo hapa blaza.
Unamaanisha anaumia?
Yaani anaumia vibaya mno, mmoja wapo huyu hapo, na maana anakimbia huyu.
Kaka, mbona anakimbia? Bro, vipi si? Kaka, mbona wanakimbia?
Wanakimbia wanaogopa.
Ngoja. Naona mashabiki wenzenu wanakimbia. Kwa nini unahisi wanakimbia?
Wanakimbia kwa sababu roho zinawauma. Unajua kwenye hii wiki, yani kama ulikuwa una kazi ya kufanya kimataifa lazima uwe mbea. Sasa ili umbea uive, ili mpinzani wako atakuwa afanye jambo baya. Sasa kila wakijaribu jambo baya linashindikana.
Kwani mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga wana roho mbaya kwa sababu kwenye hii wiki walikuwa hawana michuano yoyote kimataifa. Lazima wawe wambea.
waenda kucheza.
Unahisi ukiwa kama mwana Simba ni furaha kiasi gani uko nayo kuona Simba qualify?
Blaza, furaha, yani furaha nilionayo kwa siku ya leo ni furaha kupita kiasi, yani sijawahi kuona furaha kama siku ya leo.
Simba kwa mara ya kwanza ukiwa na akili timamu, ukiwa umekula uzi, ukiwa unaijua Simba ina qualify.
Ina qualify, lakini miaka ya nyuma isha qualify, lakini hii nimeshuhudia kwa macho yangu.
Wanasema eti medali sasa tena story imeisha.
Blaza, kombe bila medali ni sawa sana kuvaa ilizi na kuahidi Simba tukileta kombe hapa, mzee Magufuli anaamka kule Chato, anaamka afu analala tena.
Anaamka kuja kushangilia kombe.
Mzee ataamka atashangilia kombe kwa sababu aishasema hivi, anahitaji Simba ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Mzee ataamka afu atalala tena.
Ataamka Magufuli.
Ataamka Magufuli afu atalala tena. Na kuahidi.
Brother, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Unajisikiaje ukiwa kama shabiki wa Simba kuona Simba imetoboa?
Mimi namshukuru Mungu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu Simba yetu tulishazoea furaha. Simba ilishazoea furaha. Mwaka 70, mwaka 93 Simba imecheza fainali. Hii ni mara ya pili kwa wana Simba. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwa Tanzania. Ni jambo la kujivunia Simba kufika quarter final mara mbili. Anaenda kucheza fainali mara mbili kombe la shirikisho. Ni kitu kikubwa sana brother.
Tuambie siri ya mafanikio ya Simba kuvuka leo ikiwa away ni nini?
Kwa sababu Simba alienda kuwa na nidhamu ya mpira. Simba katika mechi ya leo kiufundi amekuwa na nidhamu, aliwaheshimu, hakutaka kufunguka sana. Ndio maana unaona mpaka tumeenda dakika 90 hakuna timu ile ambayo inaweza kuscore. Nilikwambia nafikiri kipindi cha wakati unakuja, nimekuambia kabisa leo mpira wa leo Simba anaenda kushinda, na ndio kitu kilichotokea. Simba ameenda kushinda kwa sababu ameheshimu mpira wa mguu. Ndio maana amewaheshimu, amedefense, mwisho wa siku tumevuna alama moja.
Kuna watu wanasema VAR imewabeba.
VAR haijatubeba. VAR ipo, kile ni chombo kwa ajili ya kuangalia matukio mahususi, matukio tata. Utaweza kuona goli la kwanza waliofunga ilikuwa ni offside. Utaweza kuona goli la pili waliofunga ilikuwa ni offside. Magoli yote yale ilikuwa ni offside. Clear kabisa offside.
Kiongozi, naona uko unashushia kinywaji ukiwa na amani tele.
Naam boss. Amani ipo ya kutosha, na kama ni kumwagika basi namwagika.
Unamwagika.
Hakika.
Unahisi ukiwa kama mwana Simba kipi kimekufurahisha leo?
Aise, nimefurahi sana maana upande wa pili ulikuwa umetukera baada ya kuvaa ilizi zao kwamba eti ni medali. Kwanza cha kwanza, angalia kipindi walipofika final walikutana na timu gani? Zorani na timu zinginezo, si ndio? Ila sisi tumekutana na timu majanti makubwa na tumewaondoa mpaka tumefika hapo tulipofika.
Stellenbosch alimuondoa Zamalek na nyie mmemuondoa.
Ndo ujue kwamba ukubwa wa Simba sio kuangalia Zamalek tu. Yaani Zamalek aliondolewa ila Simba ni kubwa zaidi ya Zamalek. Mimi sidhani kama Afrika hapa kuna timu inaweza kumuogopesha Simba.
Sisi Simba bwana, jambo hili la furaha si kwetu kawaida, tulishazoea mambo ya furaha.
Simba hamna anayemuogopa.
Simba hamuogopi mtu Afrika hii. Afrika hii Simba anamtaka yoyote. National Al Ahly mwenyewe anamjua Simba ni nani. National Al Ahly anamjua Simba ni nani. Unaona eh? Kwa hiyo Simba anaenda kubeba ubingwa na mimi nikiwa naona kwa macho yangu. Na mimi mjini lazima niende Dar es Salaam. Lazima niende kwa Mkapa. Mkapa lazima niende. Lazima nikaangalie fainali.
Niangalie Simba anavyochukua ukombe, sio hilizi alizovaa Yanga. Si hatuvai hilizi bwana.
Kuna Constantine Faraba.
Yoyote aje, yoyote aje kwa Mkapa atoki.
Constantine aje.
Yoyote, tunaanzia ugenini, tunamalizia nyumbani. Tunaanzia ugenini, tunamalizia kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi tumemaliza. Kombe tumeshachukua. Kombe tumeshachukua. Sisi kama Simba.
Naona mashabiki wenzenu wanakimbia. Kwa nini unahisi wanakimbia?
Wanakimbia kwa sababu roho zinawauma. Unajua kwenye hii wiki, yani kama ulikuwa una kazi ya kufanya kimataifa lazima uwe mbea. Sasa ili umbea uive, ili mpinzani wako atakiwa afanye jambo baya. Sasa kila wakijaribu jambo baya linashindikana.
Kwani mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga wana roho mbaya kwa sababu kwenye hii wiki walikuwa hawana michuano yoyote kimataifa. Lazima wawe wa Mbeya.
Waenda kucheza. Unahisi ukiwa kama mwana Simba ni furaha kiasi gani uko nayo kuona Simba qualify?
Blaza, furaha, yani furaha nilionayo kwa siku ya leo ni furaha kupita kiasi, yani sijawahi kuona furaha kama siku ya leo.
Simba kwa mara ya kwanza ukiwa na akili timamu, ukiwa umekula uzi, ukiwa unaijua Simba ina qualify.
Ina qualify, lakini miaka ya nyuma isha qualify, lakini hii nimeshuhudia kwa macho yangu.
Wanasema eti medali sasa tena story imeisha.
Blaza, kombe bila medali ni sawa sana kuvaa ilizi na kuahidi Simba tukuleta kombe hapa. Mzee Magufuli anaamka kule Chato, anaamka afu analala tena.
Anaamka kuja kushangilia kombe.
Mzee ataamka atashangilia kombe kwa sababu aishasema hivi, anahitaji Simba ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Mzee ataamka afu atalala tena.
Ataamka Magufuli.
Ataamka Magufuli afu atalala tena. Na kuahidi.
Brother, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Unajisikiaje ukiwa kama shabiki wa Simba kuona Simba imetoboa?
Mimi namshukuru Mungu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu Simba yetu tulishazoea furaha. Simba ilishazoea furaha. Mwaka 70, mwaka 93 Simba imecheza fainali. Hii ni mara ya pili kwa wana Simba. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwa Tanzania. Ni jambo la kujivunia Simba kufika quarter final mara mbili. Anaenda kucheza fainali mara mbili kombe la shirikisho. Ni kitu kikubwa sana brother.
Tuambie siri ya mafanikio ya Simba kuvuka leo ikiwa away ni nini?
Kwa sababu Simba alienda kuwa na nidhamu ya mpira. Simba katika mechi ya leo kiufundi amekuwa na nidhamu, aliwaheshimu, hakutaka kufunguka sana. Ndio maana unaona mpaka tumeenda dakika 90 hakuna timu ile ambayo inaweza kuscore. Nilikwambia nafikiri kipindi cha wakati unakuja, nimekuambia kabisa leo mpira wa leo Simba anaenda kushinda, na ndio kitu kilichotokea. Simba ameenda kushinda kwa sababu ameheshimu mpira wa mguu. Ndio maana amewaheshimu, amedefense, mwisho wa siku tumevuna alama moja.
Kuna watu wanasema VAR imewabeba.
VAR haijatubeba. VAR ipo, kile ni chombo kwa ajili ya kuangalia matukio mahususi, matukio tata. Utaweza kuona goli la kwanza waliofunga ilikuwa ni offside. Utaweza kuona goli la pili waliofunga ilikuwa ni offside. Magoli yote yale ilikuwa